Kwa heshima na taadhima, kila mtu ana 2 minutes kujitambulisha na kuongea nini kuhusu wao. Mashaka Bilali, go.
Habari zenu. Mimi ni Mashaka Bilali na gombea nafasi ya ujumbe katika bodi ya DMV. Nia yangu kwa dhati kabisa, nimedhamiria kuchukua nafasi hiyo kwa sababu moja muhimu. Kwanza kabisa kuangalia uwezekano wa kuifufua hii jumuiya kurudi kwenye hali yake ya kawaida tangu ilivyoharibika, nafikiri miaka kama 4 iliyopita. Sasa tunachoamua kufanya sasa hivi, kama uongozi huu uliotarajiwa kuchukua nafasi hiyo ambayo nafikiri tarehe 24 mwezi wa 3 tutawachagua viongozi ambao ndio tutashirikiana na sisi kama tutapata ridhaa, maana tuko watano, tuko sita au saba, nafikiri watano ndio watakao katika hiyo group. Kinachotakiwa ni kushirikiana na uongozi utakaopewa ridhaa ya wana DMV katika kuleta maendeleo na kuleta faida ya jumuiya kwa Tanzania ambao wako hapa. Tumeangalia mambo mengi na matatizo yaliyokuwa yanatokea tangu mwanzo, na wengi wanayafahamu, kila mmoja akatoa sera zake, na ukiangalia sera zote hazina tofauti, ni za aina moja. Zote zinaangalia matatizo yaliyokuwepo tangu mwanzo, na kila mmoja anazungumzia jinsi atakavyoyatatua. Ila kilichopo sasa hivi ni kwamba sisi kama bodi hapa tukipata ridhaa mojawapo, mimi mwenyewe hapa sijui na wengine ambao watakuwa wamechaguliwa, ni kushirikiana na uongozi ndio hasa swala muhimu, na kusimamia katiba inaenda vizuri.
Asante sana Bwana Mashaka. Mpe dada simu.
Bwana, kabla dada hajaendelea jamani, kuna mjumbe wa bodi ameingia tu sasa hivi hapa chap chap, amechelewa, Bwana Zain Hamza. Kwa hiyo naye atapata chance ya kujitambulisha. Naomba niwakumbushe jamani, simu naomba mturn off simu zenu au mweke kwenye vibrate au silence.
Endelea, endelea dada.
Ongelea dada.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Zena Jano au Mrs. Miano, wengine wananifahamu hivyo. Ni mama wa watoto watatu. Wengi wenu mnajua na mtoto mmoja, lakini actually I have 3 kids. Mmoja wa kwangu, wawili wa mume wangu, kwa hiyo together we have 3 kids. Mimi ni mwana jumuiya kwa muda wa miaka 27. Even though wengi wenu hamjawahi kuniona kwenye ngazi za uongozi, lakini mimi niko na nyinyi kwenye shida, kwenye raha. I have been there. Naomba ridhaa yenu niweze kuwatumikia kwenye nafasi ya bodi ya wakurugenzi. Iwapo mtanipa ridhaa hiyo, na waahidi nitafanya kazi kusimamia uongozi utakaochaguliwa, kuhakikisha wanatenda majukumu yao kulingana na katiba, wanafanya maamuzi au tunafanya maamuzi ambayo yatawanufaisha wote, sio group fulani au mtu fulani. Vile vile katika kuangalia huo mpasuko tunaosema ambao upo, niko tayari kufanya kazi kwa sababu nafikiri tatizo ni kwamba tumesahau vitu vitatu ambavyo pia wimbo wetu wa taifa unasema: heshima, umoja na amani. Kwa sababu hata kama hukubaliani na mtu, lakini kama unamheshimu, basi mipasuko itakayotokea au kutoelewana hakutofikia kwenye level ambayo tumefikia sasa hivi. Kwa hiyo naomba tukumbuke kule tulikotoka, tumepewa nguzo tatu: heshima, umoja na amani. Kwa hiyo iwapo mtanipa ridhaa ya kuwatumikia, nitahakikisha kwamba hivyo vitu vinakuwa enforced na vinafanyiwa kazi. Asanteni sana.
Ah, very good. 2 minutes on time. Kula chuma, mpe huyo hapo. Huyo. Yes ma'am.
Asante. Habari za jioni. Assalamu alaikum.
Asante sana ndugu zangu Watanzania wenzangu. Yes, I'm proud to be Tanzanian, especially when moment like this zinazotukutanisha wote kwa masala ambayo yanatuhusu wote, Utanzania wetu. I think that's the basic. Kwa jina naitwa Asha Hariz, ama ukipenda niite Binti Saidi, na nimeolewa na Mspanish of course, lakini I'm still loving my culture. Namsemesha hata Kiswahili nyumbani, can you imagine that? Tuna mtoto mmoja huko nyumbani na wajukuu na watoto wengine wako Tanzania. Cha muhimu basi, kwa nini nimeamua kutaka kugombania hii nafasi? I've been serving this community since I came up here. I get my education in Tanzania, University of Dar es Salaam, BA in Economics, alafu nikaamua nije huku, nikafanya masters in MBA. Nilipomaliza kule nikasema let me go in DC, just try for one year or so, nikimaliza nitarudi Tanzania nikaendelea na kazi. Lakini mzee mmoja aliniambia hapa watu wakija wanasema hivyo hivyo, the story is like I'm just gonna stay for one year and then narudi nyumbani. Come to snow now, 10 years. More than 10 years now na niko hapa.
Tuko online.
Kwa hivyo it sinks in kwamba we all say that we're just gonna stay here for one year or so, ukimaliza shule afu rudi nyumbani, lakini unajikuta you are here. Kwa hivyo basi nimekuwa mwanachama wa uongozi uliopita na nilikuwa kwenye social economic empowerment. Tumesaidia sana kipindi kile kuleta mabenki ambayo yalisaidia kwa sama baadhi yetu kupata kufungua account kule. Westad ilikuja, sama umeweza kufungua insurance na mambo kadhaa yaliyofanyika. Pia tumeweza kuorganize party za mwaka mpya, mikutano ya viongozi wa vyama mbalimbali, hata serikali wakija hapa. Na pia ni mmoja wa wanawake wa Tano Ladies ambao tumebahatika kupata mashine ya kansa tukapeleka mpaka nyumbani, just because being in Tanzania unapata na misaada.
Ami, thank you. Inabidi ukishika maiki ongea chap chap, jitambulishe, mwaga vitu vyako haraka haraka, muda unakwenda hapo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Yeah, jina langu naitwa Pius Mutalemwa. Nimeoa, sijaolewa. I have three kids. Mtoto wangu wawili wa kike, mmoja wa kiume, and my wife is a woman too. You know, there's no way I can be. This is America. So kingine ni kwamba nimekuwa kwenye hii community kwa muda takriban mlongo mmoja, nimeweza kushiriki kwenye mambo mbalimbali.
Bwana
Tumeshirikiana na viongozi mbalimbali ambao wamekuwepo hapa. Nakumbuka mara ya kwanza uchaguzi ulikuwa ni ule uliofanyika Iceville, wakati nadhani Yasini alikuwa anatoka, akawa anaingia Muhina, wakatoka hapo kina Idi, wakaingia tena viongozi mbalimbali. Lakini kitu ambacho naweza kusema kwamba katika muda wote huo tumejifunza mambo mbalimbali. Kuna mazuri yaliyofanyika, we can take it and embrace them, kwa sababu nimekuwa hata mimi mstari wa mbele katika kusupport community. Nadhani hata wale viongozi ambao wanatoka madarakani wanaweza ku recognize hilo. Nakumbuka nilikuwa na kampuni yangu ya Three Angels, I used to support them to contribute na kila kitu. Kwa hiyo nimekuwa sehemu ya community na nimeweza kujifunza vitu mbalimbali na nimejifunza yale mazuri waliofanya, na pale ambapo wamejikwaa tunaweza tukasema kwamba tunachukua challenge katika new chapter tuweze kurudisha community pamoja. Najua haitakuwa easy, itakuwa vigumu kwa sababu ya hitilafu ambazo ziko za hapa na pale, lakini change is pain. Kwa hiyo tuvumiliane, tusidhikiane, tusitukanane, tusibezane kwamba wewe umefanyia hivi, wewe umefanyia hivi. Kusamehe kunasaidia kuweza kumove kwenye new chapter. Huwezi ukataka mtu akusamehe au usamehe wakati unambeza. Kwa hiyo lengo langu la kuingia hapa ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba I need changes, na change ninayotaka kuileta sio kwa sababu.
Thank you sir.
Asante sana, naomba nikula zenu.
Thank you sir.
Habari za jioni. Kwa jina naitwa Zain Hamza. Nimesimama hapa rasmi kujitambulisha hasa kwa wale ambao wanijui. Vile vile nachukua nafasi hii kuomba ridhaa zenu, mnisikii, kuomba ridhaa zenu katika kugombea, sio kugombea, mimi sigombei, naomba nafasi ya wanabodi katika jumuiya.
Sasa labda nizungumzie maswali mawili ambayo nilikuwa nikiulizwa au najiuliza mwenyewe. Kuna watu wananiuliza, wewe uko hapa muda mrefu, kwa nini umeamua sasa hivi kuingia kwenye jumuiya na kuomba uongozi? Labda tu niseme kwamba nimeamua kufanya hivyo kwa sababu kwa muda huo mrefu ambao nilikuwa nimekaa hapa nimejifunza mengi sana. Huko nyuma sikuwa tayari, ila sasa hivi najiona naweza nikaingia katika jumuiya na nikawa mtu wa kuweza kusaidia. Naweza nikasema nikiingia katika jumuiya sasa hivi naweza nikawa kama mwalimu, kwa sababu yale mambo ambayo nimeshapitia, hasa kwa wenzetu hao wageni ambao wanakuja sasa hivi kutoka Tanzania. Wanakuja hapa, mtu anasema ametoka Bongo, lakini kusema kweli Bongo ni hapa. Ukikaa hapa huna makaratasi, huna sijui unafanya kazi za dola 10 nini na ukasurvive bila Mission Town, unajua kweli hapo umechemsha bongo. So uzoefu huu ambao nimeupitia katika hiyo miaka 22 umenifanya nifikirie kwamba sasa hivi naweza nikaingia kwenye jumuiya na nikasaidia wanajumuiya wenzangu. Vile vile swali jingine watu walikuwa wananiuliza, why umeamua kuchagua kuingia katika bodi? Kusema kweli, mimi si nia yangu kuwa kiongozi, sijui kuwa rais au vitu kama hivyo. Mimi nataka tu niwe karibu na viongozi, tushirikiane katika kuiendeleza jumuiya yetu.
Thank you sir. You good to go. Haya.
Haya jamani, moja kwa moja tunaanza maswali, moja kwa moja kwenye maswali. Nawakumbusha 30 seconds kuuliza swali, alafu anaye respond ana 2 minutes. Chap chap tunaenda. Swali la kwanza.
Jina langu naitwa Kinyemi. Swali langu kwa mjumbe yote wa bodi anaweza kunijibu. Inaonekana tatizo saa nyingine ni swala la kupanga uchaguzi na inaonekana board members watakuwa responsible kwa huo uongozi ujao. Je, mmejitayarisha vipi kulishughulikia swala hilo ku make sure kwamba uchaguzi unakuwa on time na haucheleweshwi? Hilo swali la kwanza. Swali la pili ni kwa Bwana Hamza. Uko hapa miaka 22 na umejifunza mengi, lakini uongozi I think unahitaji uzoefu na kwamba how we have been tested. So far inaelekea tuna pass some challenges kwenye jumuiya yetu. Kwa hiyo nitaka kujua action plan umejitayarisha vipi katika kuiongoza hii jumuiya. Asante.
Haya, jibu hilo la Hamza kwanza, afu lingine mtu wote wa bodi atajibu. Hamza first. Go.
Okay, sijui umeuliza swali gani, nimejitayarisha vipi?
Ngoja nikukumbushe Bwana Hamza, tulisema kwamba swali likiulizwa unaandika chini.
Chap chap.
Sawa, tuna swali naomba uandike. Kuna karatasi hapo unaandika swali lako, haturudii maswali.
Oh,
Lakini wewe kwa sababu ulichochelewa tutakupa exception once.
okay.
Swali langu ni rahisi. Uko hapa kwa muda wa miaka 22 na unasema ulijifunza mengi. Kwa mimi ninavyoona jumuiya yetu sasa hivi, hatutaki mtu ajifunzie kwenye kazi, tunataka mtu ambaye amejitayarisha. How well are you prepared to take this job?
How well am I prepared? I've been katika position ya uongozi before. I mean, katika duty, my first job I was a supervisor katika bank. Katika community fulani nilikuwa nakaa kule Virginia, nilishiriki katika board member. So unaponiambia kwamba sijajiandaa wakati nimesoma shule, nime experience uongozi katika sehemu mbalimbali, hata sasa hivi anyway, kuna I'm not going to go into detail like everything I do kwa sababu kuna watu wa mafaili hapa, lakini huko niliko nakofanya kazi vile vile ni kiongozi. Sasa sijui unataka kuniuliza kwa nini sijakuwa kiongozi wa jumuiya, kwa sababu hata Barack Obama hajakuwa rais before. Sasa swali lako kwa kweli sijalielewa. Unauliza experience yangu kama kiongozi au kuongoza jumuiya? Kama kuongoza jumuiya sijaongoza, lakini experience ya uongozi hatuendi kazini. I have no problem with that. Sijui.
Asante sana.
Haya.
Swali la pili ni kwa wa bodi, ni kwa wote. Swali la pili ni la wote. Mmoja wote.
Pius huyu hapa. No, alisema kwa mtu yeyote. Kichwa hichi hapa chakamata.
Okay.
Swali la pili ni kwa kila mtu, kwa sababu ya kwenda chap chap, 1 minute please.
Yeah, mimi nadhani kuhusu swala la pili kuhusiana na uchaguzi kufanyika on time, kwa sababu tumezoea siku zote tunafanya ile kuzima moto.
Be very brief.
Swala la uchaguzi inabidi tuwe tunajiandaa on time, sio kwamba hawa wakitoka hawa wanaingia. Lazima kuwe, ukiangalia katika zile ideas nilizotoa, nimesema kunatakiwa kuwe na procedure kwa ajili ya handover pamoja na kuna procedure kwa ajili ya handover, kwamba at least kuwe hata na miezi 3 tokea hao wanatoka hadi hao wanaingia, wanaofanya kazi pamoja ili wana hand over vitu viweze kufanyika kinani. Lakini mkisema kwamba hawa wanatoka usiku, hawa wanaingia asubuhi, kidogo inakuwa na. Kwa hiyo katika shughuli mbalimbali ambazo nafanya huwa nimejifunza jinsi ya kuplani vitu ahead, kwamba unaweza ukatrack by lini tunatakiwa tufanye nini na lini. Kwa hiyo ni swala la kujitayarisha vitu hivi vinafanyika on time kabla ya muda ule wa kufika. Asante.
Haya, mwingine.
Mi nadhani hapa we need to go back to basics. Basics is our katiba. Katiba has already given us all the directives. Sasa it's up to us to own that and implement it. Because we cannot just be singing the song without implementing. Tutakuwa tunaongea tu. Katiba imeshatoa maelekezo. Sisi wenyewe tunatakiwa tuwe kitu kimoja kusudi inapofikia muda wa wakati wa uchaguzi unaendelea, transition ina happen smoothly. Just like imagine country like a US ina happen, why can't we do in our own small community? Eh? And our katiba is very good. Imeshatoa kila kitu. It's our human nature ya Tanzania wa kujivuruga vuruga for no reason. If all of us can make a commitment that we're going to stick to our katiba, sisi bodi, Mungu akijalia tukijachaguliwa, inakuwa ina miaka 3. Kwa hivyo ile executive inatoka within 2 years. Body can stand up, can work on transition and can make everything smoothly. So that what we'll do. Thanks.
Thank you. Bilali.
Ya, kama alivyozungumzia dadangu Asha hapa, swala la muhimu ni kufuata katiba na utaratibu uliowekwa na kuwa serious. Hakuna mambo ya kusema kama leo hivi watu wameambiwa saa 5, nani saa 11, watu wamekuja 12, 12:30. Hayo ndio yanatusababisha tusiende on time. Kama tu hatuchukui serious, jambo lolote ni serious, muda ufuatwe. Asante.
Yeah, mimi pia mchango wangu nahisi tukifuata katiba sisi, iwapo tutachaguliwa kwenye hizo ngazi za ukurugenzi, tunaweza tukakaa pamoja maybe 3 month or 4 month before uongozi uliochaguliwa wa executive committee kumalizika time yao, tukakaa tukajadili when to start and when to implement. Kwa hiyo nahisi tukienda na katiba tuko vizuri tu. Asanteni.
Asante sana, asanteni sana. Mwenye swali kwa mgombea wa bodi. Yes, sio bodi yao.
Asante ndugu nani katibu. Swali langu ni kwamba katika kipindi cha nyuma kilichopita tumekuwa na bodi. Nafahamu bodi kazi yake ni kushauri uongozi wa jumuiya. Lakini kipindi kilichopita bodi ilikuwepo na jumuiya zimekuwa zikisambaratika na kugawanyika na kutokuelewana. Je, safari hii kama bodi mkichaguliwa, mnatuhakikishiaje kwamba jumuiya yetu itastiki pamoja?
Swali kwa wote, 30 seconds each.
Okay, najaribu kulijibu hili swali.
Haya, changamka.
Haya, asante sana mzee. Ni kwamba kazi ya bodi ni kusimamia management kama alivyosema huyu jamaa yangu hapo na uongozi uliopo. Vinginevyo hatutafanya hiyo kazi. Kilichobaki sasa hivi sisi kama bodi tuko watano hapa. Hakuna kulegeza kamba, ni kufuata tu utaratibu ulioko kwenye katiba na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kama kawaida.
Haya, asante.
Asante.
Nafikiri suala hili kidogo linashabikiana na lililopita. Iwapo tutafuata katiba, tutafuata kanuni, tutaenda na wakati, nafikiri hatutoweza kufika hapa tulipofika sasa hivi. Asante.
Katiba iko vizuri na kama kutakuwa na marekebisho hayatafanywa na bodi peke yake, itabidi uongozi na uitishwe mkutano wa wanajumuiya wote wahusike. So sioni kama kuna issue au kuna tatizo lolote hapo kuhusu katiba as far as it is right now.
Haya, asante sana.
Haya, kabla tujaendelea, kuna mwana mgombea wa bodi ameingia sasa hivi, Bwana Bibi Ruth Makami. Labda tumpe 2 minutes kama tulivyofanya mwanzoni, atupe opening remarks, atuambie anagombania nini na kwa nini anagombania jumuiya hii. Ruth, the floor is yours.
Mi naitwa Ruth Mukami, nagombea nafasi ya mkurugenzi wa board. Niko hapa muda mrefu, miaka 30. Nilifanya interview yangu na Bandia Jumatatu. Kwa hiyo I think if most of you listen to that interview, I said most of the things that I want to accomplish in the jumuiya. Nataka tuungane, tuwe pamoja, tusibaguane baguane, tusiwe na ugomvi. So my goal is just to bring people together and to just help each other in the community.
Asante sana. Sasa Bi Ruth, just to recap ambao vile tuliongelea ni kwamba maswali watauliza for 30 seconds, nyie mtakuwa na either 1 minute au 30 seconds depending ni swali la wote au la individual, alafu baada hapo tuna move on. That's just the logistics. Haya, next mwenye swali.
Haya, mwingine mwenye swali, nyosha mkono. Cherihani.
Asante sana moderator, naomba nimuulize anayeomba nafasi ya director aliyeingia sasa hivi. Dada, una cope vipi na time management katika maisha yako ya kila siku?
Asante sana Bi Ruth, 1 minute.
I just came in, this is not fair. Okay, can I speak English, please?
Go ahead.
Okay. I prioritize my time. I mean, depending on what priorities I have, I would have scheduled them beforehand. And if there's any emergencies that come up, they will take over as a priority. That's how I would do it.
Asante sana. Kuna mtu ana swali huku nyuma?
This is my question to Ruth. As women, we are, this is my belief, we are supposed to lift each other up because we go through a lot, we do a lot. Okay, my name is Gloria. So my question to Ruth, as women, we are supposed to respect each other, lift each other up, and not put each other down, and especially women in leadership. So my question is, is it appropriate for us to call each other side chick or disrespectful words?
Ruth, 1 minute.
Okay.
Go ahead.
That word is not appropriate, but I wouldn't say it's a cuss word either. So it's just like a slang word you use. I don't call it appropriate, but it's a slang word you use. Depending on what context you use it in.
And have you ever used that word?
I use it, yes. But as I said, it depends what context you use it in.
Okay, thank
Yeah.
All right, thank you. Sasa kuna mtu mwingine?
Kwa hiyo tumeambiwa kwamba side chick ni appropriate. Haya, next. Nyumba ndogo anaambiwa.
We hear it all the time in rap music, so.
Hata mimi nimeambiwa na side chick. Haya, next. Next, next, next.
Ni shida, shida, shida.
Tayari nishajitambulisha. Mimi swali langu ni kwa dada Ruth. Kama sikosei naelekea huko hapa.
Naomba tunyamaze tafadhali. Please.
Mimi swali langu ni kwa dada anaogombea nafasi ya ukurugenzi kwenye jumuiya. Swali langu ni inaonekana uko hapa muda mrefu na mimi kama ni mara ya kwanza kukuona, lakini umeeleza kitu kizuri sana kuiweka jumuiya pamoja. Can you explain a little bit more strategic? Tujue kwamba 1 2 3 umejiandaa vipi, and how you gonna do it? Kwa sababu it's easy to say kwamba nitaweka watu kitu kimoja, lakini we need to be specific. La kwanza. La pili, najua kuna trustees na nyinyi ni board of directors. Can you explain the separation of powers between katika majukumu yako? Msije mkaingiliana. Thank you.
Jamani, nakumbusha kuna 10 minutes. Haraka haraka please. 10 minutes alafu tuta switch over, utakuja executive branch hapa. Ulikuwa na maswali mawili ya Ruth, umeyacapture vizuri hayo?
The first question you asked, how exactly am I going to put the economy together or the community together?
Yeah, how strategic you are, yani are you prepared for that?
Oh, okay.
1, 2, 3, 3 points is fine.
Okay.
You don't need to.
You take the community as a whole. You see what kind of people we have. We have young people, we have old people, we have people who don't make so much money, and we have people who are in the higher income bracket. So, you gather them around, you have a meeting. Sometimes you may have to separate those groups and have the meeting separately and talk about their specific programs and what the problems in that specific groups are. And then when you figure out those problems, you work on them. Like maybe the youth, like I have a 12-year-old son. He says to me right now that how come there's no soccer groups in the Tanzanian community? So you do? For a 12-year-old? Okay. Okay, so, you work on that. Wakina mama, mimi na mamangu, she's over 70 years old. She's kind of lonely. So maybe you get a group of old people her age or people, seniors her age and see what activities you can gather around.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Kuna swali kutoka kwa Bwana Kaka.
Na hilo litakuwa ndo swali la mwisho.
No. No. Ruth amechelewa, nadhani watu wengi wana maswali ya Ruth hapa. Kwa hiyo haya basi.
Swali la mwisho, chuma limesema swali la mwisho, case closed.
Habari za saizi. Kwa jina mimi naitwa Idi Sandali. Nina maswali mawili matatu. Swali la kwanza ni kwa Bwana Mashaka Bilali na swali la pili ni kwa dada Ruth. Mawili kwa dada Ruth. Swali la kwanza kwa kaka Mashaka Bilali, umesema kwamba kitu kikubwa ambacho kimekufanya wewe ujitolee katika, kwanza nakusifu kwa kujitolea na kuamua ku face this nani. Umesema ni kutatua matatizo ya conflict ambayo kwenye jumuiya yetu. Je, unaweza kutuambia japo njia mbili ambazo umezifikiria zinaweza kutatua matatizo hayo? Kwa dada Ruth, swali langu la kwanza, hebu niambie ni upi msimamo wako kwa sisi wa Tanzania kuweza kukisimamia Kiswahili na kuhakikisha kwamba familia zetu ambazo tunaziraise hapa Marekani zinafahamu Kiswahili? Swali la pili, ni upi muono wako kwa watu wa dini tofauti? Na hapa ili holi tulipo ni holi la Watanzania na ambalo kwa mara nyingi linatumiwa na Watanzania Muslim Community, lakini inasemekana ulisema holi hili halifai kwa sababu Waislamu wa Kitanzania wanalitumia. Asante sana.
Mashaka.
Okay, asante sana. Asante sana Bwana Idi kwa swali lako zuri hilo. Jinsi ya kuweza kutatua haya matatizo yaliyoko hapa DMV ni kuitana.
Hapo hapo kwenye tume hapo mnatia kelele bosi.
Bwana Richard, mimi naongea bwana.
Sawa huku. Endelea.
Swala la kutatua matatizo yaliyoko hapa DMV ni kujaribu kuweka pamoja watu kwa kuwakutanisha kwa mikutano labda na sherehe mbalimbali na vitu vidogo vidogo vya kuweka watu pamoja, kusahau tofauti zao, na labda ni mitandao ambayo tutakuwa tumeanzisha kwa ajili ya jumuiya itakuwa inasaidia sana katika hiyo. Okay, asante sana.
Okay, Mr. Idi Sandali, on the first question, you said how are we going to teach our children to not to forget the Swahili language? I believe that was your question, right? Okay. I really believe that each one of us has a responsibility to encourage our children to speak English, to speak Swahili, I'm sorry. So I know English here is a primary language, but as much as you can, you should encourage them, speak with them at home. Even when you have other children around, speak Swahili with the other children. So just encouragement, I guess. And if there's classes like, there's Swahili classes in the community, encourage them to go to those Swahili classes. I hope that answers your question.
I think the question was for how are you going to do as the board member? I know encouragement is a part, but You yourself as a board member, what actions are you going to do?
Okay. Okay.
What are you going to do to empower Swahili?
Okay. I guess like the classes that are in the community right now, I will encourage them to continue and to encourage teachers if they want to teach, gather those teachers in the community and encourage them to teach the Swahili classes. So increase on that.
Swala la pili.
Okay. I think you misquoted me on WhatsApp when I said that I did not think that this hall was a Muslim, and I was against that. I said I used the word Muslim affiliated, which is a bit different. I think kulikuwa kuna baadhi ya watu, they thought it would be better to take a place which is like neutral. And I don't think there's anything wrong with me saying it was Muslim affiliated. We just wanted a neutral place. And I know there was a lot of riot on WhatsApp, and I said if I offended anybody, I apologize, but that wasn't my intent. It was just to neutralize the location.
Thank you. Thank you. Haya, nadhani tumemaliza. Sasa tuta board na just kuwakumbusha kwamba kuna ambao hawajafika leo. Mmoja wa board member hajafika leo ni Jabili Jongo, yuko hapa na hatuna trustee yoyote ambaye ameshow up. Kwa hiyo naomba tuwapige makofi hao waliokuja leo.